Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tukuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I think you already know what it is kwamba mke wake Aslay au mtu ambaye amebahatika kupata naye mtoto amepewa kipigo kikali. Sasa nataka nikuelezeni kwa jinsi gani ambavyo issue zinaendelea kwa upande wa Aslay baada ya kuwa amempa kipigo mke wake, na tunafahamu kabisa kwamba Aslay mwanzoni tulikuwa tukifahamu yule mtoto ambaye amemzaa na mwanadada ambaye anafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania ambaye anafahamika kama Tess Chocolate. Lakini sio mtoto pekee ambaye amemzaa na Tess Chocolate, bali kuna mwanamke mwingine ambaye amezaa naye. Sasa kupitia katika kituo kimoja, huyu mwanamke ameweza kufanya interview na katika interview ameweza kuelezea baadhi ya mambo the way ambavyo ilikuwa hadi ili sakata la Aslay kumpiga huyu mama mtoto wake likawa limeanza. Sasa nataka nikusogeze na story nzima. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu ni kwamba Aslay alizaa na huyu mwanamke lakini alikuwa haishi naye katika nyumba moja. Sasa kuna wakati huyu mwanamke ameweza kuelezea baadhi ya mambo ambavyo yaliweza kuhappen. Kuna kipindi ambacho mwanamke alikuwa akiishi peke yake, lakini kuna baadhi ya matumizi ya kuweza kumlea mtoto wa Aslay yaliweza kukosekana pale nyumbani. Yani gesi iliweza kukatika, nini, maji hamna, yani mtoto akawa amekosa yale matunzo yake ya msingi. Sasa kilichofuatia, huyu mwanamke aliamua kumpigia Aslay simu kwamba baba mtoto, naomba unisaidie kwa sababu mwanangu kiasi fulani kama anakosa matunzo hivi, anakosa, hamna cha kupikia, hamna chakula, hamna maji, yani zile huduma za msingi ambazo anatakiwa zipate mtoto. Aslay alichokifanya kufanya hivyo kutuma. Sasa kilichofuatia, huyu mwanamke akaona bora amfuate Aslay mpaka nyumbani kwao ambapo wanaishi. Alivyofika Aslay alimkaribisha vizuri, waliweza kupika pale kwa sababu chakula Aslay nyumbani alikuwa na chakula cha kutosha, alikuwa na gesi, alikuwa na nini, alikuwa na maji ya kutosha na huduma zote. Baada ya kupika, huyo mwanamke aliweza kulala pale kwa Aslay mpaka kesho yake. Baada ya kuwa amelala sasa, ile imefika asubuhi, Aslay aliweza kumkurupua na kumwambia umefika wakati wewe kuweza kuondoka hapa nyumbani na kwenda kule ambako umetokea. Sasa kile ambacho kilifuatia ni kwamba yule mwanamke alikataa kutokana kwamba kule ambako ametoka hali ni tete, na ukiangalia yuko na mtoto. Sasa Aslay alichokifanya, aliendelea kufanya shughuli zake pamoja na washikaji zake na akamwacha mwanamke kwenye chumba kingine. So mwanamke akampigia ndugu yake wa karibu ambaye ametaja ni kama mama yake. Mama yake alisema sasa hii imezidi, akaona bora awatafute waandishi wa habari aweze kutimba naye pale kwa Aslay. Muda ambao wanafika sasa, zilianza mbilinge mbilinge za hapa na pale, mvutano fulani kati ya upande wa Aslay na upande wa mama yake huyu mwanamke. Hayo ni maneno ya mwanamke, sio maneno yangu ambavyo alikuwa akielezea. Sasa ule mvutano ambao umeendelea pale kati ya huyu mama yake huyu mwanamke pamoja na kundi la Aslay, imekuwa hivi imekuwa hivi, huku mwanamke ambaye amezaa na Aslay anadai kwamba alikuwepo yupo chumbani bado anaendelea na machungu analia ndio dhaa. Lakini baada ya hapo waliona ni vizuri waende kituo cha polisi ambapo walibebana huyu mama yake na huyu mwanamke wakaenda kituo cha polisi. Muda ambao wanafika, anadai kwamba alimuona Soudy Brown akiwa anatokea katika gari, lakini wakajua kwamba ile gari atakuwepo na Aslay, atakuwepo na mameneja wake, tunaongelea kina Chambuso. Sasa kilichofuatia, waliona bora waondoke pale na gari. Muda ambao wanaenda sasa, waliona gari ile inawafuatilia nyuma ndio dhaa, lakini kikubwa ni pale ambapo mke wake Aslay anasema kwamba mambo bado yanaendelea huko katika kituo cha polisi, kesi tayari ipo, lakini kikubwa ni kwamba yule mwanamke ameweza kuthibitisha kwamba hajaguswa, hajapigwa na Aslay. Lakini kikubwa kile ambacho kimeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii ni ile video ambayo inamuonyesha mwanamke akiwa amegaragara kuonyesha kwamba labda amepigwa, lakini ameweza kunyosha maelezo na kusema kwamba hajapigwa, lakini kitu ambacho kilimfanya kama apoteze fahamu, kitu ambacho kilimfanya yeye kuweza kuzimia, alikuwa na stress mpaka yani mzunguko wa damu ukawa umeenda faster, ndio that akashindwa kupumua, akawa kitu kama amefaint hivi, yani akawa amezimia kwa muda fulani, lakini sio kwamba alipewa kichapo kikali na Aslay. Kwa upande wa Aslay hatujapatika kusikia, lakini huenda Aslay atakuja afunguke, aweze kusema yaliyoko moyoni mwake, aweze kuongelea issue ambayo imeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kikubwa ni kwamba Aslay hajampiga mwanamke, lakini mwanamke aliweza kuzimia kutokana na zile stress ambazo alikuwa amekutana nazo, na hatua nyingine za kipolisi zinafuata kwa sababu ameweza kuthibitisha kwamba aliweza kutoa taarifa hii katika kituo cha polisi. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media. Leo tunakupatia updates zote ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom shakalaka.